Tume ya Maendeleo ya Ushirika nchini TCDC kwa kushirikiana na Shirikisho la Vyama vya Ushirika vya Akiba na Mikopo imeanza mkakati wa kuvinusuru vyama hivyo na migogoro pamoja na faini zinazotokana na makosa ya kutokuwa na taarifa ya utendaji wa vyama hivyo inayotokana na uelewa mdogo wa watendaji wa kuwajengea uwezo viongozi wake. Kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, Lawrence Lisakeli anaripoti.
Akizungumza katika kusanyiko la kukutanisha viongozi wa vyama hivyo nchini waliokutana mjini Moshi, na hapa baadhi ya washiriki waliopewa elimu hiyo wanaeleza itakavyosaidia kuondokana na migogoro pamoja na faini za mara kwa mara katika vyama vyao.
Tatizo kubwa kwenye ujazaji wa madodoso haya ya kutoa taarifa ni kwamba kwa sehemu hatujapata elimu ambayo ingetuwezesha sisi watendaji kuandaa taarifa kama hizo.
Ukweli wa mambo ni kwamba kwenye kujaza madodoso watu walipata shida kidogo, lakini mimi sijaona kama kuna shida kivyo hivyo, ni kwa vile tu hatufuati masharti.
Waratibu wa kusanyiko hilo wanaeleza lengo la kusanyiko hilo pamoja na kubainisha mikakati yao.
Tumeona ni vema sasa kuwafikia viongozi na watendaji hawa kwa ngazi za kikanda. Kumekuwa kuna changamoto kidogo mwanzoni baada ya kusisitiza sana kwenye uwasilishaji wa fomu, viongozi na watendaji wamekuwa wakilalamika kuwa fomu hizi kidogo zilikuwa zina ugumu kwenye ujazaji. Kwa hiyo tukaona ni vema kwa kushirikiana na wenzetu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika chini tuandae mafunzo haya na tuyashushe kabisa kwenye ngazi ya chini.
Akibainisha mipango ya serikali katika kulinda na kusimamia vyama vya ushirika, naibu mrajisi wa vyama vya ushirika, udhibiti na usimamizi nchini, Collins Nyakunga anasema
Tutatoza faini kwa SACCOS ambazo hazitafanya inavyotakiwa, kwa sababu tukimiss taarifa za chama maana yake tutatoa taarifa za uongo. Kwa hiyo tunawaelekeza namna gani ya kutoa taarifa zao, namna gani ya kufanya kazi zao kwa usahihi, ili sisi tukitoa ripoti yetu basi hiyo ripoti yetu iweze kutoa picha halisi ya mwenendo wa vyama vyetu vya ushirika wa akiba na mikopo nchini.